Ile nia na ari na azma ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato yetu na tunaondoa changamoto zetu za ukusanyaji wa mapato kadri ambavyo tunazifanyia kazi. Ndugu washiriki, tuelewe kwamba ZanMalipo ni matokeo ya azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kudhibiti mapato yake, ambayo yalipelekea sasa mabadiliko ya sheria ya fedha ya umma ya Zanzibar ambayo yalitaka mapato yote ya serikali yakusanywe kwa mfumo malipo. Serikali hii ya awamu ya nane imejikita katika mitandao, mifumo mbalimbali ambayo mifumo hii sasa inakuja kuturahisishia mambo yetu. Kuna mifumo mingi ambayo imeanzisha na itaendelea kuanzishwa. Nia sikuja kutukomoa, sikuja kutuwekani, lakini nia ya mifumo yetu hii inayokuja ni kuja kuturahisishia utendaji wetu wa kazi. Tuna eBros, e-office, Zanvibali, tuna hii Zan Malipo, mifumo iko mingi. Lakini leo hapa tumekusanyana kwa jambo la Zan Malipo. Maana bila ya malipo, bila kukusanya mapato yetu, hatutofika vizuri na hatutofikia hayo maendeleo ambayo tunayataka. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ametuanzishia mifumo hii na huu mfumo wa malipo lengo lake kubwa tuweze kukusanya mapato yetu, ambayo sasa yatatuwezesha kuweza kulipa kwa kutumia ankara jumuishi. Kuwa tunalipa na ankara moja tu ambayo itakuwa tutaichagua pale, hii tutakuwa tunalipa kwa ankara hii. Kwa hiyo tutalipa hapo, kwa hiyo baadaye tutadistribute kwa kila taasisi ambayo inataka. Elimu hii tunayoipata inakuja kutusaidia sisi wenyewe, vizazi vyetu, lakini pia na taifa letu kwa ujumla. Kwa hivyo tunachopewa tukifanyie kazi, lakini pia tusiwe wachoyo. Wetu wa eGAZ wapo, lakini pia wenzetu wa Wizara ya Fedha wapo, serikali ipo. Tusiache kuzisema changamoto. Tunapoona kuna changamoto popote, basi tuzitaje kwa uwazi na tuziseme ili ziweze kufanyiwa kazi. Maafisa hawa wa eGAZ wapo.